Okay, yes, wapenzi watazamaji wa Kings Music Production pamoja na Music Family kwa ujumla, ni kwa mara nyingine tena tuko ndani ya jengo la Baraka FM ndani ya jiji la Mbeya. Leo ilikuwa ni tukio moja kubwa sana, tukio la kumuishi ndugu yetu, happy birthday ndugu yetu Yuda J, King of Gospel Afternoon Show ya Baraka FM inayotoka 107.7 FM hapa hapa jijini Mbeya. Lakini nilikuwepo na waimbaji mbalimbali kutoka nyanda za juu kusini pamoja na wengine kutoka Dar es Salaam pamoja na kaskazini. Walikuwepo wengi, ila kwa niaba yao tu ningependa kuongea na baadhi, ambapo mbele yangu sasa mnayemuona si mwingine anaitwa Dada Mary. Dada Mary, ya nadhani wewe umekuwa mmoja kati ya wawakilishi wa waimbaji hapa jijini Mbeya kuja ndani ya Baraka FM kwa ajili ya ndugu yetu Yuda.
Yes. Amen.
Unalizungumziaje tukio ambalo lishakutokea dakika chache zilizopita?
Yaani nimefurahi jamani, tukio limefana vizuri. Tumeweza kufika mahali hapa, yaani sikutegemea Yuda akatuleta mahali hapa. Kwa kweli sherehe imefana sana. Tunashukuru hata mliosikia mlioko mbali na mikoa mingine. Kwa kweli sherehe imefana sana, yaani imependeza. Karibuni, tunashukuru pia kwa kumpongeza hata kwa njia ya simu, mtandaoni na sehemu nyingine, hata mlioko karibu mlioweza kumshika mkono. Kwa kweli tumefurahi sana kama umoja wa waimbaji Tanzania nzima tunaowakilisha, kwa kweli sherehe imefana sana.
Yes, labda ni kipi unawaambia watu wengine? Tunajua hii ni nyie kutoka Mbeya, lakini wako waimbaji wanatoka wengine Rukwa, wanatoka wapi mbali. Kipi mnawashawishi kukifanya kwa ajili ya watu ambao wanasupport muziki wao? Kipi wakifanya na wao ili waweze kufika mbali zaidi? Maana sisi tunaona Yuda J yupo na Baraka FM ina support nyimbo za gospel hapa Mbeya na Tanzania kwa ujumla, lakini tunaona waimbaji wengi wa Mbeya wanajulikana kupitia Baraka FM.
Amen.
Sasa na wao huko waliko, kipi mnawashawishi waweze kukifanya ili muziki wao uzidi kukua na kukua kila siku?
Amen. Kwa kweli, yani cha kwanza kabisa, yani kwa mfano vitu vyombo vya media kwa kweli vinatusaidia sana. Yani sana sana sana. Kwa kweli kwenye mambo kama TV, radio, yani kwa mfano hapa tupo kwenye kituo cha Baraka FM, kwa kweli wametusaidia sana kama waimbaji binafsi. Mimi siwezi kueleza mengi, kwa mfano albamu ya kwanza Tenda Mema, kwa kweli wamenitia moyo sana. Wamenisupport kupita kawaida. Ningeshauri hata waimbaji walioko nje ya mikoa mingine na nchi zingine wakaribie sana, ila cha msingi tutumie sana vyombo vya radio na TV. Sawa kwa waimbaji wetu, nafikiri tunaelewana, tutumie sana vyombo vya media kwa ajili ya kusongesha huduma zetu. Tufanye kazi ya Bwana kwa uaminifu kabisa, tukiwa redioni, tukiwa kwenye TV, tufanye kazi ya Mungu, si ndio?
Yeah.
Ndugu wasikilizaji na watazamaji na wasikilizaji, tufanye kazi kwa tuvitumie hivi vyombo, vinatusaidia kwa namna nyingine. Amen.
Amen.
Okay, basi asanteni sana watazamaji wa Music Familia pamoja na wasikilizaji wa Baraka FM. Hii ilikuwa ni show yako nyingine tena kutoka kule Nakonde mpaka Chipolopolo Zambia kwa Papa Denilson Dennis.
Yeah.
Hii ni udhamini wako tunakuletea tena, lakini kushoto kwangu tena ninaye si mwingine ni mkali wa ule uzuri wako pamoja na Donai, si mwingine anaitwa Ikupa Mwambenja aka my uncle. Niambie Ikupa.
Safi tu anko, shikamoo anko.
Marahaba, habari yako, habari ya siku, habari ya miaka.
Nzuri tu, namshukuru Mungu.
Niambie Yuda J katuleta Baraka FM.
Mm.
Unalizungumziaje tukio la leo?
Yaani kwanza tukio la leo ni tukio la pekee kwanza. Tunamshukuru Yuda J kutuunganisha waimbaji wote. Kuna wengine wametokea mbali, lakini leo tumekutana naye kwa ajili ya Yuda.
Yeah. Yes.
Na pia nampa pongezi Yuda, anaongea vizuri sana na watu. Siku ya leo asubuhi saa 11 nimeona watu wanavyomuishi.
Yeah.
Wengine wamemtengenezea toto Dar es Salaam. Wengine afu ukiangalia kwenye peji za watu Instagram, Facebook,
Anaoga.
Watu wameshare sana tukio lake.
habari zilizojiri, congratulations Yuda, hongera kwa kuzaliwa Yuda.
Yuda J. Yes.
Yaani kila peji za watu, yaani kwa tunampa big up Yuda J kwa kuongea vizuri na watu.
Yeah.
Okay, basi asante sana. Huyu alikuwa ni Ikupa Mwambenja, lakini albamu yake pia inapatikana. Albamu yake inaitwaje?
Albamu yangu inaitwa Adonai.
Adonai.
Yeah.
Adonai, producer wa audio ni nani na video imetoka kwa nani? Unaweza kutuambia?
Producer wa audio anaitwa King San Mefo.
King San, mtoto mdogo kutoka jijini Mbeya, umeona?
Yeah, mtoto mdogo lakini mambo yake ni makubwa sana.
Lakini kaka Fani, labda niongee kitu.
Yeah.
Yaani hapa tunaongea, tunashukuru sana mkurugenzi wetu, lakini Yuda J tungependa pia aonekane katika hii.
Ah, okay, haina shida madam.
Maana kuna wengine hatumfahamu, sasa inakuwa shida.
Yeah.
Okay, basi kwa wale ambao hawajapata kumuona au kumtia machoni bwana Yuda J, wanakuwa wakimsikia tu voko yake moja ikiwa matata sana.
Yeah.
Labda kabla hapo niweze kumleta mtangazaji mmoja mkali sana ambaye alituendeshea show pale tukiwa tunahitimisha ile tukio.
Yes. Nani?
Brother Emmanuel Ngabe, brother Emmanuel Ngabe.
Emmanuel Ngabia? Yeah.
Hebu sogea bwana, na sogea uweze kuongea, ongea na watazamaji kutoka Zambia Chipolopolo, ongea na watazamaji kutoka Kongo, ongea pia na wote wanaotazama kutoka jijini Mbeya na Tanzania kwa ujumla. Unawaambiaje kwa tukio lililotokea, hasa waimbaji wengi kukusanyika hapa katika kituo chetu cha radio?
Leo ilikuwa ni siku muhimu ya kakaangu Yuda Joseph, lakini kwangu pia ilikuwa ni siku muhimu kwa sababu Yuda Joseph ndo watu ambao amenipokea hapa, amenifundisha namna ya njia ambazo anapita yeye.
Yeah.
Nafikiri nikikazana zaidi nitapita na kupita yeye ili niweze kufikia mafanikio ambayo Mungu ameniwekea huko mbele. Lakini pia nashukuru sana waimbaji mbalimbali wa Mbeya, kimataifa, wa mikoa mingine ambao wameweza kufika hapa.
Yeah.
Upendo wao mkubwa, support yao kubwa. Unajua sisi na waimbaji tumeendana kwa sababu kipindi changu bila nyimbo nzuri hamna atakayenisikiliza, na nyimbo nzuri bila mtangazaji mzuri haziwezi kuendana.
Yeah. Hakiwezi kwenda. Haziwezi.
Kwa hiyo tunaendana, kwa hiyo tunapendana sana, umoja wetu usiishie leo. Asante sana.
Basi asante sana, tunakushukuru tena. Wakati mwingine waimbaji tunapohitaji support kutoka kwako, tunaomba utunge mkono. Lakini sasa nikuletee yule bwana harusi mtarajiwa, si mwingine ni King of Gospel Afternoon Show, anaitwa Yuda J toka Baraka FM 107.7 FM.
Yeah.
Bwana Yuda.
Yo, yo, yo.
Yes. Karibu ongea na watazamaji.
Bwana, mimi ni the king of Gospel and Gospel Show. Mimi ni Yuda J and this is how we do people. Ilikuwa ni party moja kubwa kuliko. Asante sana kwa waimbaji wote, asante sana kwa best wishes, SMS, kote kwenye social network, Snapchat, kote ambako umeniwish, umenitakia SMS. Nashukuru sana brother.
Yeah.
Asante kwa kampani yenu sana. Asante kwa kila jema ambalo mnafikiria katika maisha yangu. Mimi nafikiri naomba niwe daraja la waimbaji kuvuka sehemu ambayo wao wanatakiwa kwenda.
Yes.
Naomba niwe mtu namba moja kuhakikisha basi nahudumia watu kijamii zaidi kuhusiana na kile ambacho wao wanakifanya.
Yes.
Nimejitoa kufanya hivyo na naamini nitafanya hivyo. Naomba tu niunge mkono ili waimbaji waweze kufika sehemu ambayo wao wanatakiwa kufika. Binafsi nasema asante. Nimesema mara ya kwanza, nasema tena. Katika maisha inafika kipindi huhitaji pesa kabisa, ila unahitaji tu neno la faraja.
Basi wapenzi watazamaji, lakini na wasikilizaji mbalimbali mnaotusikiliza kutoka 107.7 FM hapa hapa jijini Mbeya, ni Baraka FM. Tulikuwepo ndani ya jengo hili, tunaondoka tena, lakini namuona Mary Edison kwa mbali. Mary, njoo nao usalimie kidogo tukiwa tunaagaaga. Mary Edison, wengi washaongea kuhusu Yuda J. Waambie tu unatoka wewe wapi na unajulikana kwa nyimbo gani na unafanya huduma gani, hivyo tu kwa ufupi, afu tuweze kuondoka.
Mary Edison anaimba nyimbo za Injili, anatoka hapa hapa jijini Mbeya na amefahamika kutoka redio hii hii Baraka FM kufuatana na yale mashindano yaliyoandaliwa na Baraka FM, na wimbo ambao ulimtoa Mary ni Wewe Peke Yako.
Yeah. Baraka FM 107 nukta. Yes. Wewe.
Lakini after this sasa achana nao. Mungu awabariki sana sana.
Okay, basi asanteni sana. Ya, ninao wengi lakini yuko dadangu moja, dada wa nguvu, mkali wa stage, mkali wa madhabahu, mkali wa kutimua simu, mwingine anaitwa Asia Mashimbani. Wasalimie naye na wao waambie ile track inakwenda kwa jina gani?
Haya, kiukweli kuna nyimbo inakuja saa hizi inasema sikia kilio changu.
Yes, sikia kilio changu.
Inakuja muda sio mrefu, tarehe 1, kumbuka mwezi huu inakujia Jumapili nadhani inakujia. Kwa hiyo kaa tayari mkao wa kula kuisubiria hiyo video, iko vizuri. Ninaamini itakutia moyo, itakufariji. Haijalishi uko unapitia katika mazingira gani, lakini Mungu mwaminifu, itakufariji, itakuinua kukutoa sehemu hii na kwenda sehemu nyingine. Ubarikiwe sana.
Yes, asante sana dada Asia. Basi na mimi nisiwe mwongeaji sana, ninawaalika tena wakati mwingine, usikose kutembelea website yetu pa Kings Music Production. Karibuni pia katika studio yetu inayopatikana pale Mbarizi, maeneo ya Tarafani, kwa producer Papa Denison Dennis. Huyu ni mkali mwingine tena, mkali wa sebene Tanzania nzima, lakini mkali wa makwaito na sauti zote. Tukutane tena kipindi kingine na wakati mwingine, na wote ambao mnahitaji ushirikiano kama huu, msikose kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii, mtatupata huko na tutashirikiana katika hali na mali. Asanteni sana. Asante.